This is special for you.
E bwana, mi nakwambia mzungu alichokifanya Tanzania, ule upumbavu aliofanya Bongo hataki kuufanya tena Kenya, hakutaka. Na ndio maana kile ambacho mnakiona leo, basi naomba mkielewe. Kile ambacho nakwenda kukizungumzia hapa kinaweza kikawa cha hasira, kuwaumiza watu ama kuwaliza watu, lakini mi nawaeleza kitu ambacho kipo. Mzungu akikupigia makofi ama akikusifia, jua there is something behind, anahitaji kutoka kwako. Si rahisi mzungu akusifia. Alifanya ujinga kwa Magufuli, Magufuli akamgeuka. Magufuli akawa hataki mambo hayo ya wazungu tena, akawaambia kama ni goldi msituachie mashimo, kujeni na mashine zenu hapa hapa, mtoe mchakachue goldi, mtuachie mchanga wetu tujue mmebeba goldi kiasi gani. Si mambo ya kubeba mpaka mchanga mnabeba kwenye makontena mnapeleka Ulaya. Mzungu akashuka. Ukisikia Barrick wameshuka katika nchi yako, wale matajiri wakubwa wameshuka kwenda kuzungumza na wewe, kinyang'anyiro tu kimtu cha chini chini. Yaani rais wa hizi nchi za Kiafrika si mtu mdogo of course, lakini kwa wale matajiri wanajionaga wao ni wakubwa sana kuliko hata marais wetu. So that ukiona wameshuka kwako ujue there is something behind wanahitaji. Kama uamini, mimi nazungumzia kuhusiana na issue ya Freemason. Uliona Marekani ilikuwa ishajua kabisa kwamba rais ni Ruto. Ukubali ukatae. Unajua sometimes twendeni tu kwa uwazi, twendeni kwa ukweli. Yaani mara ya kwanza kabisa kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya urais, kitu kilichofanyika ni kipi? Marekani waliwaonya raia wake wote waliopo Kisumu kwamba aidha wajifungie ama waondoke. Kama unakumbuka, tayari walikuwa shajua rais ni Ruto, itatangazwa ni Ruto, kwa sababu wakajua kabisa kunaweza kukatokea vurugu, kwa sababu ishazoeleka Kisumu kunakuwa na vurugu. Watu wakasema take it easy, haya ni mambo tu hapo, tumezoea Marekani. Kweli Chebukati akaja akamtangaza rais huyu tuliye naye sasa ukakataa. Haya, Raila akasema hapana, hatujashindwa, twendeni mahakamani. Walivyoenda mahakamani, karibia tu majaji waje kutangaza, tukasikia Marekani tena wameonya, wakasema kwamba raia waliopo Kisumu na sehemu nyingine wajiandae, wajiangalie, so kunaweza kukatokea fujo anytime. Yani kitu kimoja tu watu uelewe kwamba tayari akishatangazwa mtu pale kwenye ile Chebukati alichokifanya ndivyo hivyo, haibadilikagi, kwa sababu kule ndani tayari wameshajua ni nani ambaye anakwenda kutangazwa. So inakuwa tu si rahisi kwa yule ambaye anashindana naye kuweza kusema kwamba ni kweli tumeshashindwa. Lazima aonyeshe mbilinge mbilinge hapa 1 2 3 ili kuonyesha kwamba yeye hakukubali, lakini issue anaweza akawa hata yeye alishajua kitambo sana, ila kutufanya watu wengine wajinga. Sasa kama unakumbuka tarehe 15 Agosti ya mwaka wa 2022 alitangazwa Ruto, kama unakumbuka hiyo time, eh? So hiyo time alivyotangazwa Ruto na Chebukati, Freemason wakampongeza. Nadhani kuna video hapa, ukitazama hii link hapa juu kuna video nimeiweka hapo nikizungumzia hiyo issue. Wakampongeza, wakaposti picha hii hapa ambayo unaitazama, yuko Ruto pamoja na Mudavadi na ujamaa. Then wakaandika wakisema, accept my warm congratulations on your victory and my best wishes for your success as you prepare to take up the responsibilities and challenges of your high office, my brother William Samoei Arap Ruto. Na wakamtagi wakaandika hapo kama unavyoona William Samoei Ruto, wakaweza kumtagi. Hiyo niliweza kukuletea nikazungumza kwamba Freemason wampongeza William Samoei Ruto na akawa amepewa kama unavyoona statue hiyo ya rhino kama unavyoiona. So hiyo issue nilivyoizungumzia watu wakaona ni utani, hakuna rais tunamjua, rais ni baba. Of course, unajua of course kuna rais wa watu na rais wa marais wengine. Hiyo unatakiwa uelewe. Hii ni Kenya. Kenya ni nchi ambayo imedevelop sana. Kenya ni nchi ambayo iko juu katika bara la Afrika, inaweza ikawa kwenye top 5, top 6 hapo. So yani haipo nje ya top 10 kwa kifupi. So ni nchi ambayo imedevelop, Na inapo nchi ambayo imedevelop yoyote imeshikiliwa hivi, kuna wazungu wanaitolea macho hivi. Mambo ni mengi sana, mimi nikikuelezea hapa. So hicho nilichotaka kukueleza kwamba ukiona mzungu anakusifia, mzungu akaamua kuleta kwenye uapisho wa Ruto, akaleta watu wake 7-6 hapo Marekani, ikaleta watu wake mpaka balozi wao waje kushuhudia hapo. Ingawa Raila amekataa akasema kwamba hatahudhuria, lakini wale wengine wameweza kuhudhuria hao wa Marekani. Kumbuka utawala wa Kenya umeanzia kwenye ukoloni wa Muingereza kama unavyoelewa, na ukoloni wa Muingereza ulikuwa under Freemasons. Yani Freemasons ndio wamejenga majengo mengi hapa Kenya, kuanzia State House, hiyo ndio ikulu ya Nairobi tunaweza tukasema, Parliament, ile City Hall, ukija Supreme Court, ukija Archives, ukija Macmillan Library, ukija Railways pale, kale kajengo keupe, unaona yale majengo majengo yako pale nini, wameweka gold gold, ni hao ndio wamejenga. So hizo ni vitu ambazo zipo. Unajua, angalia South Africa. South Africa iko under them, iko controlled. Ndio maana utakuta member wengi pale South Africa, ma MP wa nani, unakuta ni member wa Freemasons. Umeelewa? So mimi ninachokuelezea tu hapa na kitu kimoja uelewe kwamba ule upumbavu waliofanya kule TZ hawataki kuufanya Kenya. Upumbavu wa kusema kwamba tunampa Magufuli alafu wakamwacha Lowassa ndio hawataki kufanya. Magufuli unajua siku zote wanakwambia kwamba kuna mtu mmoja alisema ukitaka uhuru wa maisha yako tumia vya kwako, tumia vitu vya. Sasa Magufuli ndicho alichokifanya, na mzungu hataki wewe utumie vitu vyako, anataka ukakope kwake. Ndio maana unaona tuna madeni hapa trilioni ngapi? 10. Sasa hizo zote ni mzigo kwa rais wa sasa William Samoei Ruto, kwa sababu mzungu hataki kukupa wewe muda wa kupumua, muda wote umfikirie yeye. Ndio maana marais wetu wa Afrika akiingia tu dakika 2 ashazeeka, ashakuwa mzee babu, unasikia amenuna, amefanya, yani ameshateseka sana, kwa sababu fikra, ili deni tunalimalizaje, nitafanyaje huu mradi inabidi nikakope tena, kwa naongeza bilioni 200, bilioni 200, bilioni 60, bilioni ngapi? Matokeo yake deni la taifa linakuwa ni kubwa sana. Ndio mzungu anachotaka, hataki utumie cha kwako wewe. Hebu jiulize siku zote wewe unatumia cha kwako, uendi kuomba kwa jirani yako, atakuletea dharau? Hawezi. Lakini hebu nenda kamwambie nikope, ukamwelezee shida zako za nchi yako ama za nyumba yako tunazungumzia, ukamwelezee, atakudharau, atakuona wewe sio, wewe hauna kitu. That's why Africans tunaonekana tuko chini. Umeona? Kwa sababu gani? Tunakopa sana, tunashindwa kutumia mali asili zetu. Magufuli aliingia 5 years na akafanya changes in Tanzania. Tukawaona kule kuna SGR, tena treni ya umeme, si ya nani, ya mafuta, akajenga tenga sijui mabarabara manini maflyover. Of course si vitu vingi sana, lakini ni vitu vikubwa ambavyo vimetumia pesa ya ndani, akawa historia, akaacha legacy Tanzania. We want our president to do same same like Magufuli did, isn't it?
Amefurahi uwepo wako, kuingia kwako, jua kwamba kuna kitu. Lakini pia nilifurahi pale aliposema kwamba mambo ya ushoga hana hayo mambo, hataki hayo mambo ya ushoga. Kuna watu wanaoamini ya kwao, wacha waamini ya kwao, na sisi tunaoamini ya kwetu, wacha tuamini ya kwetu. Kwa hiyo issue ya ushoga haina nafasi. Hicho ni kitu ambacho alikizungumza. Of course kuna mtu ambaye labda ana hizo genes tunaweza tukasema, so anaweza akafanya chini kwa chini, chini kwa chini, au sio? Mengine akaacha tu kama yalivyo. Yaani unafanya tu kimya kimya, chini kwa chini nini, si lazima ufanye kila mtu ajue ni nini unafanya, au sio? So kupitia hapa Special for You TV, wananit J Special, Jack Special, mi kwa hayo ambayo nimeyazungumza, check hapa ni Special for You TV, check hapa ni Special for You TV, na touch alama ya subscribe, uwe umesubscribe, uwe special for you. Be social, home of trends. Asante.